Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo tuko katika swala la kuhusu meditation. Leo nimeonyesha mkao wa meditation. Tazama huu mkao namna huyu bwana alivyokaa. Sawa. Tazama huu mkao alivyokaa, tazama huo mkono alivyoweka. Amevaa nguo nyepesi ambayo haimbani. Sawa. Kakaa tayatu. Sawa. Hiyo ndo meditation. Meditation kwanza inaanza mkao na vile vile vazi ambalo halikubani ambalo linakupa nafasi, na vile vile meditation unatakiwa kukaa sehemu tulivu, sehemu isiyokuwa na kelele wala bugza bugza za aina yoyote hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe hivyo na uvute pumzi kwa kuingia ndani na kutoka nje kwa kutumia pua. Unavuta pumzi kutumia mdomo na unatoa kwa kutumia pua. Sawa? Huku ukiwa umefumba macho kama unavyoiona hiyo picha, huku ukiwa umefumba macho. Lakini meditation ina awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kuna hatua ya kwanza na hatua ya pili. Sawa? Kwa hiyo ukiwa umeweka hivyo, cheki vidole jinsi alivyoweka, huku amefumba macho, basi unasema mei mei, huku unaingiza pumzi tumboni na unatoa kwa pua. Mei mei mei. Lakini hii meditation unatakiwa kupata mtu ambaye anaweza kukuelekeza kwa kina, kukufundisha kwa kina, hatua hadi hatua. Mimi nafundisha, lakini ndani ya mwezi mzima utakuwa hatua zote umeshaziweza. Sawa, hizo hatua zote za meditation utakuwa tayari umeshazimaliza na umeshafanikiwa kufungua jicho la tatu. Sawa sawa, kufungua jicho la tatu. Lakini ada yake ni shilingi 35,000 tu. Ukihitaji kufundishwa kuhusu meditation ni shilingi 35,000 tu. Uko tayari? Basi nicheki kwenye namba yangu hiyo hapo ambayo inapita hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.